Kote kote Ulaya, sheria zilianzishwa ili kukomesha uwindaji wa wachawi. Huko Uingereza, sheria ya uchawi mwaka 1735 ilibatilishwa matendo yote ya uchawi ya hapo awali na kuamuru kwamba wachawi sio uhalifu. Hakuna mashtaka, kesi au shauri lolote lililoanzishwa au kuendelezwa dhidi ya mtu yoyote yule au watu au kundi kwa tuhuma za uchawi, ulozi au kwa kumshtaki mwingine kwa kosa lolote kama hilo katika mahakama yoyote ile ya Uingereza. Badala yake, sheria ilifanywa kuwa kosa kujifanya, kufanya aina yote ya uchawi au kupiga ramli badala ya kuwa uchawi halisi. Uchawi sasa ulionekana kama aina ya ulaghai. Hizi ni habari za Ulaya, namna ilivyokuwa inapambana na wachawi, na hii ni hatua ya mwisho baada ya kupitia hatua mbalimbali. Kwa hakika katika Tanzania leo, tukio kubwa la hivi karibuni ni namna familia moja ilivyomzika baba yao mzazi akiwa hai kwa tuhuma za kumloga mtoto wake hadi kufa kutokana na huo ulozi. Watoto wakaamua kumzika baba yao akiwa hai.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
Kwa hakika karne ya 17 na 18 mataifa ya Ulaya yaliacha kuwanyonga watu kwa tuhuma za uchawi. Uholanzi ilishuhudia mauaji ya mwisho ya mchawi mnamo mwaka 1609. Mauaji ya mwisho nchini Uingereza yalikuwa mnamo mwaka 1684 na mauaji ya mwisho katika bara la Ulaya yanaaminika yalitokea Poland mnamo mwaka 1793.
And love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mnamo mwaka 1727 Janet Home, mwanamke kutoka Dormont, Sutherland, alikuwa mtu wa mwisho kunyongwa kwa uchawi huko Scotland. Kwa Ulaya kulikuwa na pingamizi kila wakati kwa watu wanaowawinda wachawi kote Uropa. Wengine walisema kuwa uchawi kuwa sio jambo la kweli, bali ni hisia tu. Wengine walisema wachawi waliokiri walichanganyikiwa au walidanganywa. Ilionekana kukosekana kwa ushahidi wa kweli dhidi ya watuhumiwa. Kulikuwa na pingamizi la maadili dhidi ya unyanyasaji wa watuhumiwa. Watu waliotilia shaka wachawi na wengine waliwashuku kwa ulaghai. Baada ya muda, mashaka juu ya uwindaji wa wachawi yalikuwa na idadi ya majaribio kote Ulaya ilipungua. Hii inaweza kuwa kwa sababu mabadiliko makubwa yalikuwa yakifanyika katika jamii ya Ulaya. Wakati wa miaka ya 1500, kuenea kwa Ukristo na ujenzi mkubwa wa makanisa yalisababisha misukosuko mikubwa ya kidini. Imani Kiprotestanti zilipingana na mafundisho ya Kikatoliki. Haya mabishano ya kidini yalisababisha kung'ang'ania madaraka katika maeneo ya ndani ya Ulaya na katika nchi mbalimbali. Na kati ya nchi hizo Ukristo ulienea zaidi, hata katika madhehebu mapya yalikuwa yakimtaja huyo Yesu Kristo. Vita vikubwa vilipiganwa na mataifa ya Protestanti na Wakatoliki na kusababisha vifo vya mamilioni ya watu. Ndani ya mataifa ya Kiprotestanti na Kikatoliki, waamini wa imani hizo pinzani wangeweza kukabiliwa na mateso. Wanahistoria wanaamini kwamba misukosuko ya kidini na matengenezo ya kidini ulichangia uwindaji zaidi wa wachawi, huku viongozi wa dini mbalimbali wakijaribu kuonesha kwamba walikuwa wakipingana dhidi ya uovu huo. Vuguvugu la kiakili liitwalo Enlightenment lilienea Ulaya katika karne ya 17 na 18. Watu walihimizwa kutumia sayansi kuuelewa ulimwengu unaowazunguka. Hili lilikuwa na athari kwa jinsi watu walivyoona mambo ambayo walipata shida kuyaelewa. Badala ya kudhani kwamba mambo yasiyoeleweka kama vile kufaulu kwa mavuno mara baada ya kilimo au kifo kisichoeleweka ni kazi ya wachawi au kazi ya ibilisi, watu walitiwa moyo watafute mambo ya asili zaidi badala ya mambo yasiyo ya kawaida. Aina hii ya mawazo yenye elimu zaidi hatimaye ilienea chini chini kutoka kwa wafalme na mabwana wa vita hadi kwa makuhani wa ndani na kisha watu wanaofanya kazi mbalimbali. Baada ya muda, watu wa Scotland walishtushwa na uwindaji wa wachawi wa hali ya juu ambapo ulikuwa umesababisha idadi kubwa ya vifo, hasa uwindaji mkuu wa wachawi wa Scotland mwaka ule 1661 hadi mwaka 1662 ulikuwa umeona angalau watu 660 walitajwa kuwa wachawi na vifo zaidi ya 100 vilitokea. Hili lilikuwa la kutisha kwa watu wakati huo na kuwafanya wahoji mambo haya.
Homa imenizidia mieo, kutwa na shida nalia, jua linapochomoza machozi mie hunitoka. Homa imenizidia mieo, kutwa na shida nalia, jua linapochomoza machozi mie hunitoka. Kisa alichonitenda leo sitokisahau kamwe, amenishawishi nimuache mume wangu ili tuishi naye. Kisa alichonitenda leo sitokisahau kamwe, amenishawishi nimuache mume wangu ili tuishi naye. Nimeachwa na mume wangu, nimekwenda kwa Rehanio. Baada ya muda si mrefu, asema niondoke, sina tabia nzuri. Nimeachwa na mume wangu, nimekwenda kwa Rehanio. Baada ya muda si mrefu, asema niondoke, sina tabia nzuri. Ah, mama kweli nakufa mama. Rehani baba.
Kuwindwa mchawi mkuu wa Scotland mwaka 1661 1662, ipo michoro kutoka kitabu cha George Mackenzie wa mwaka 1678, Law and Custom in Scotland in Matters Criminal, kikionyesha wachawi wakinyongwa. Mackenzie alikuwa amehusishwa katika majaribio mengi wakati wa uwindaji wa mkuu wa wachawi wa Scotland mwaka ule 1661 hadi mwaka 1662. Katika kipindi cha miezi 16 kati ya mwaka 1661 hadi mwaka 1662, Scotland ilifanya mojawapo ya uwindaji mkubwa wa wachawi kuwahi kuonekana huko Uropa. Ilianza kama jaribio la kuwaondoa washukiwa wachawi katika miji midogo na vijiji vilivyoko mashariki mwa Edinburgh. Kisha ikaenea kuwa uwindaji wa nchi nzima ili kuondoa uchawi na uovu nchini humo. Ingawa idadi kamili ni ngumu kuthibitishwa, na walidhani kwamba karibu watu 660 walishtakiwa na zaidi ya 100 waliuawa kama nilivyozungumza pale awali.
Mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta. Ndugu zangu mlioolewa, jihadhari na wadanganyifu, kaachana na waume zenu mtapotea. Mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta. Nimesimama katikati ya njia panda, jua linazidi kuzama, mama, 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 mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta.
Kiwango cha uwindaji huu wa wachawi kilisababisha watu kuhoji mchakato mzima wa kuwajaribu watu kwa tuhuma za uchawi. Ingawa sheria ya uchawi ya Uskoti ya mwaka 1563 iliamua kuufanya uchawi kuwa hatia yenye adhabu ya kifo, ilihakikisha kwamba wachawi walihukumiwa katika mahakama za kisheria na waliweza kupata ushauri wa kisheria na ulinzi. Mara nyingi wale walioshutumiwa kwa uchawi hawakuweza kupata mtu wa kuwawakilisha au walifika wakiwa wamechelewa sana. Ukosefu huu wa kupata ushauri wa kisheria ulitokea katika kesi ya Margaret Barclay kutoka katika eneo la Alvin. Kesi hii ilikuwa tayari inaendelea alipoteuliwa wakili. Kufikia wakati huo uharibifu ulifanywa na kesi hii ilipotea. Aliuawa mnamo Juni 1618. Kuelekea mwisho wa miaka 1600, ingawa watu wengi zaidi walipata mawakili ambapo wangeweza kutilia shaka ushuhuda au kuonyesha ukosefu wa ushahidi mahakamani. The Great Witch Hunt ya mwaka 1661 hadi mwaka 1662 ilionyesha mtazamo wa majaribio ya wachawi ikibadilika. Waamuzi walikuwa wakitilia shaka zaidi ushahidi, hasa maungamo ya shutuma zilizotolewa chini ya mateso. Kulikuwa na kuongezeka kwa tuhuma za wachawi ambao walionekana hawashtakiki, kuwashitaki watu wasio na hatia kwa faida zao za binafsi. Kwa sababu hiyo, mahakama zilikuwa zikiwaondolea watu hao mashtaka zaidi. Mnamo mwaka 1662 baraza la Privy la Scotland lilipiga marufuku kwa karibu matumizi yote ya mateso ili kupata ungamo, kukiri kwa mtu kuwa mchawi. Mtazamo wa baraza la Privy pia ulikuwa ukibadilika. Mnamo Aprili 1662 baraza hilo lilichukua hatua kuzuia watu wasio na hatia kushtakiwa. Sheria mpya iliwekwa kwamba mtu anayeshukiwa kuwa mchawi anaweza kukamatwa tu baada ya hati rasmi kutolewa. Hii ilifanya iwe vigumu zaidi kwa jumuiya ya mitaa na vijiji kuleta mashtaka. Utumiaji wa kuchomwa na kuteswa bila kibali cha baraza ulipigwa marufuku. Hii ilipunguza idadi ya maungamo na mashtaka ya wachawi. Wachawi wawili John Kidcole na John Dick walifungwa gerezani. Hili liliwavunja moyo wachawi wengine na kuondoa matokeo yao kama chanzo cha ushahidi dhidi ya wachawi wengine. Kuchomwa na kuteswa kwa wachawi kulizidi kuonekana kama mbinu ya kikatili na kuwatambua wachawi. Kisa cha Kathleen Liddell anayedaiwa kuwa mchawi kutoka Prestonpans kinaonyesha mtazamo mpya. Catherine Leeds alikuwa mjane mwenye sifa ya kuwa na maono yenye nguvu ya kutafsiri mambo mbalimbali. Mnamo mwaka 1678 alikamatwa na kushukiwa uchawi na kuteswa kinyume cha sheria. Alikaa macho kwa siku nyingi katika jaribio la kumfanya aungame, mchakato unaojulikana kama kumwamsha mchawi, na mwili wake ulichomwa. Catherine alikataa kukiri, na katika kesi yake alilalamikiwa kuhusu matumizi ya mateso dhidi yake. Si tu kwamba aliachiliwa, lakini mmoja wa watesaji wake alifungwa kwa kumdhulumu.
Kipenzi changu Edita, sikia nikupe utani niliyokuwa nao. Kusema kweli nimechoka na tabia yako. Kipenzi changu Edita, sikia nikupe utani niliyokuwa nao. Kusema kweli nimechoka na tabia yako. Ni siku nyingi nimeeleza mengi niliyapuuza. Nilijua ni fitina za majirani tu wanataka kututenganisha. Ni siku nyingi nimeeleza mengi niliyapuuza. Nilijua ni fitina za majirani tu wanataka kututenganisha. Ye mama ye, mama Zuchu. Lakini leo nimeamini kipenzi Edita, methali ya Kiswahili yasema kwamba lisemwalo lipo. Lakini leo Ya Kiswahili yasema kwamba lisemwalo lipo. Nikitoka kazini sikukuti, nikuulizapo ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa shangazi Kariakoo, kumbe unako pembeni. Kipenzi Edita, hukuridhika mpaka umemleta kwangu, wakati sipo nipo kazini, waweza kuchukua kila chako wende zako. Kipenzi Edita, nikitoka kazini sikukuti, nikuulizapo ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa shangazi Kariakoo, kumbe unako pembeni. Kipenzi Edita.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa sasa Tanzania, shida ya imani za kishirikina ni kubwa, hasa mauaji ya watu wenye ualbino, huku watu kadhaa wakituhumiwa kwa tuhuma hizo na kupelekwa mbele ya sheria. Shida ya pili ya Tanzania ya sasa ni ya watu wasiojulikana, ambapo haya matukio yanatokea katika kipindi kimoja. Swali ni je, mambo haya yanatokea wakati mmoja kwa bahati mbaya? Huku Tanzania ikielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025, je, watu wanaopiga chabo sehemu halafu mtu anatekwa, je, wanafanya sahihi? Kwa hakika hili ni jukumu la kila mwenye mamlaka ya ulinzi na usalama kutimiza wajibu wake, maana jamii za Ulaya haya mambo yalitokea, huku sheria mikononi ndiyo ilikuwa suluhu. Kwa Tanzania linapotokea jambo lazima lipatiwe majibu na sio kukaa kimya. Kukaa kimya kunaweza kuwaibua watu wanaojichukulia sheria mkononi, ambalo hilo sio sahihi. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu Ulaya iliwahi chukua sheria mkononi. Jina langu ni Adelardus Makwega, nasema ahlan wa sahlan.